This is The Spot, an open and honest conversation about life and love and everything in between with me, STL Yamumo. Mambo vipi? Welcome to part two of our conversation na Afande na Swag. Qwachezz. He's an artist, an actor, and a police officer ambaye manze, yani, ana work towards changing the yeah, it happens, the slip of the tongue. And I work towards changing the perception of the people in regard to the police, which Qwachezz, you're doing a fantastic job because every time ukiongea na wasee, ukiongea na watu nguyas, it goes a long way into changing people's perception. One person at a time, one person at a time. From this interview, unajua utaget ku reach a couple of people more. So you're doing a good job. Kudos for that.
It's on. That's why I normally tell people it is this now service. I'm serving.
You're serving.
You see, people believe that when you see a policeman on street, serving is about patrol, service is about kusimamishwa, service, even communication, interaction, talking, communication. Hivi vitu tunadu sahi, that is service. Kuna kijana pale pengine alikuwa amekuwa na uadui na polisi muda yake yote. He doesn't care. He doesn't, hata akiona polisi, it's a different story. But now when he gets the bit of the story about the police to them and having a conversation, and he can ask any question to a policeman, it becomes now a conversation. It becomes now us as a society, not the police or the society. The bridge now inakuja ikicome closer.
Ikicome closer.
Ikikuja closer. And it is one person At a time.
at a time.
Ndio tutembee pamoja, tujue sisi ni binadamu. It is not about Qwachezz. I'll be here today, tomorrow sitakuwepo. Lakini mtoto yule mdogo ambaye atakuja kuona hii picha, atakuja kufunza wengine. Na wengine na wengine. Alafu utapata tutakuwa na cohesive society. Watu wanaishi vizuri, watu wanapendana. Nataka kuona society mahali mtu anasema, "Huu mtoi wangu ni mwizi." Unakumbuka ule mama alitrend? Alisema, "Yeye mtoi wangu ameuliwa, but ni mwizi." You see, you will get a few. It is painful, yeah, but bitter painful. You see, ni bitter pain kwa sababu ni mtoto wangu nimezaa, but ni mwizi, that's the fact.
But ni mwizi, yeah.
Akiona kitu ya mtu lazima asongeshe. Akiona kitu ya mtu lazima asongeshe. And you see, ni mwizi na anasumbua watu na ameuliwa. It is not about it's the police. It's about it's Exactly.
that particular person. Yeah. Corruption in the service, and it breaks my heart kwa sababu venye tunasema we are changing a perception ni kwamba when we say nice things about the police, ina create a good impression. But wakati pia kuna negative comments and critics about police, pia ina tint that image. And when it comes to corruption, I know the police have a part to play, but we as the people also have a role to play.
Thank you. You're now getting to the answers.
Yes. So how do we change that? Because sometimes utasikia msee anasema, yes, the police are corrupt. Kama yesterday nilikuwa nimetravel to my home county, and police officer alisimamisha gari and akacheck the, what is it called, the insurance, and then akaenda hapo kwa driver, akakuwa sorted, and we went. It's a simple thing. It's wrong, but you see, it's not about him alone. It's about him, it's about the driver, it's about us, the people in that matatu, because we did not speak out, but also about the person above him, kwa sababu yeye atachukua cut yake apitishe juu pia. It's a whole chain.
You see now, this is now, hapo ndo sasa mahali sisi tumefika kama Wakenya. Nimekupatia hapa ka example, nikakwambia, tafuta the source. Get the source. Tafuta the source. Hii mtiririko ya maji inatoka wapi?
Inatoka wapi?
In corruption, there are only two parties that are involved, the giver And the receiver.
and the receiver.
So, mtu wa kureceive na wa kupeana ni mgani? Ni nani mwenye ako na uzito?
I want you to respond to me because you are Kenyan. Nataka kuuliza mtu wa kupeana na wa kuchukua ni nani mwenye ako na uzito? Nikikuwa niko na kitu kwa mfuko yangu na niache kutoa, huyu wa kureceive ataipata namna gani? Kwa sababu akichukua kwa nguvu ni robbery. So ni nani? Ni nani? Who? What is our participation? Why are we here to give blames to the one who takes to be in the picture because he wears the uniform, kwa sababu inaonekana sana. Wewe unajua nyinyi hamna uniform, raia kila mtu amevaa nguo yake. Na wewe ndio mtoaji. Kwa nini tusikate mwenye anatoa mkono wake? Na huyu tuone ata complain wapi ati jana nilienda kwa barabara na nikanyimwa pesa kupatiwa. Atakuwa na ripoti ya nani? That one, I don't, it is not that simple.
Is it that simple?
It starts with a milestone. It starts with the courage. It starts with you. It is our country. It is the society. You want now the police now. Nikae hapa niwaambie, ni aje? Polisi msikuwe mnachukua. Ni aje? Wasee msikuwe mnapeana. Kama mnachukia jina ya kupeana na mwenye anachukua, inakuchoma, inakufanya mnaiongelea mpaka mnaipatia jina corruption with capital letters. Kwa nini? Why? What are we doing? This one I leave for Kenyans to say. It's not me, it's not you, it's not. It starts with a courage mind. So, jibu iko. Qwach only cannot, mimi siwezi kuja hapa niwaambie nimefanya. Me, I'm just giving my perception from what you've said, from what you see. Who?
So it's up to each and every one of us to play their role. The receiver aache kupeana.
Exactly.
If there's no, the giver, I mean, the giver aache kupeana, because if there's no giver, then means there's no receiver.
Sasa utakuwa unapea nani? Unless utakuwa una drop kwa barabara, watu wanaokota.
But also, it also means that...
You see, the simplest thing in life, and let this go on record, I'm an artist, and I'm telling you, I represent many. Respect the rule of law. Simple. Umeshikwa? Enda stenje, acha kupigia Qwach, nimeshikwa. Enda stenje, na kama hujashikwa kihalali, enda ujitetee kotini.
You want to add something to that kabla niulize kenye nataka kuuliza?
Weka interlude. Mimi nina pause tu.
Hapo ndio kizungumkuti iko. Kwa sababu unaona umeshikwa, let's say you were umeshikwa because ulikuwa umepita the wrong side or whatever mistake it is, umeshikwa. Umeenda stenje, si ndio? Makosa labda imeongezeka.
Kutoka wapi? Kutoka wapi?
There's always those claims. I don't know where.
No, I'm asking this. It is not there is always those claims. There is always that mind of thinking makosa imeongezeka. You are right. You might be right. Nimekuambia hata kuna maaskari watiaji, najua.
Yeah.
But nimekuuliza swali. How do you want me to respond to this when wewe mwenyewe unaona it is impossible?
It is a whole chain. It is possible. We just need to be ready to do the right thing.
And to my question to you, ni nani akona uzito zaidi? How many policemen do we have in this country?
Of course,
Around 40, around 40 to 50,000.
That is not even it's a drop in the ocean.
Exactly. Thank you.
Yeah, compared to the population.
How many wananchi tuko nao kwa hii country?
Yeah, 50 million.
So ni nani wako na uzito?
Now, kuna a friend of mine nilimuuliza mbona alidecide kupea polisi kitu kidogo. You know what he told me? Aliniambia alishikwa because I can't remember what he did, but alishikwa akapelekwa station, then later on akapelekwa kwa koti. By the time the whole thing was done, alifeel it has taken too much of his time.
We are never patient. Unakuanga na hari na uko kwa makosa. Avoid makosa, respect the rule of law, makosa, and then makosa na ita respect time yako na patience.
Yeah.
And another thing is this, a policeman mwenye anakuwekelea vitu, akumbuke pia yeye, days zake ziko numbered.
What you do to others in the name of making them suffer for no apparent reason, your days also are numbered. Just know that whether it is in darkness, no one is seeing you, whether people are seeing you, whether unafanya makusudi in the name of unataka kujinufaisha, siku zako zinahesabiwa. You know there is God also. What you do to others because you want kujinufaisha, upate kujirijisa, kuumiza mtu. Na hiyo kitu unaumiza mtu, na wewe pia uko na watoto.
It comes back to you.
Comes back to you.
Karma is real. What is easier to do when you're trying to find love? Is it easier when you approach someone as a police person or easier kama msanii?
You see, love has no choice. Hata ukiwa tu na uniform ya polisi utarusha mistari. Ni shida iko wapi? In fact, ukirusha na uniform ya polisi ndio unasikia tu uko fit, una flow vizuri.
Ala?
Ukiwa msanii ni the same. You see, wewe ndio unatafuta hii love. Umeona huo mdemu ama ulikuwa unamaanisha love gani ama ni love gani?
Ni hiyo, ni hiyo, ni hiyo hiyo.
Ni hiyo hiyo, si ni hiyo moja? Sasa kwani kuna njia nyingine? It is just simple as ABC. Na ukikataliwa, relax. Kwa sababu kwa duka exhibition huwezi nunua nguo zote. Ni hiyo moja ile inakutosha, ni yako. Kama ingi iwezekani, tembea. Kanyaga kubwa kubwa.
Ushaikataliwa?
Kukataliwa? Of course, huwezi furahisha kila mtu. Na unaenda hivyo. Enda kunywa maji.
Kama msanii ama kama ukiwa as a police officer?
Cocktail nilikuwa na performer, najua mimi ni msanii na mimi ni polisi. Na zote zikaenda mbaya, but it is what it is. Huwezi pendwa na kila mtu. You cannot force everything. That's why you see we have got suicidal, tuko na nini na nini. You don't, you see, relationship, it's ni kubembeleza your partner akubaliane na sera zako. Ndakujengea nyumba, ndakuwa na kudrop home.
Unauza sera.
Ni kama tu, nini, so you're looking for a position. Kwani let me tell you, kukatia dem ni nani ako na upper hand?
Yeah.
Si ni dem? Si chali.
Yeah, ni dem.
Chali ndio katia dem, si chali, si ndio?
Yeah.
Si ndio kama kupeleka tu makaratasi yako kwa job opportunity. Unapelekea dem, unamwambia mimi ndio Kwach, hii ndio headline yangu, niko hivi na hivi na hivi na hivi, anaangalia na wewe, alafu anakuambia nitakupatia majibu.
Yeah, let me think about it.
Let me think about it. Kwani think about it, hujaiambiwa kwa maofisi ukitafuta job, wacha tutakaa kama board, tujue dem ako na board yake kwa akili yake na watu wake na yeye mwenyewe.
Mara mob sana. Yeah.
Alafu atakujibu. Akikataa, kanyaga kubwa kubwa. Job zingine opportunities ziko zimefunguka. Hata zingine zinakuita, we huku kwa mjengo tutakuchukua. Kuja.
Qwach, umeget to perform in so many different places. What is the one experience in unasema, yani, you're proud of as an artist?
An artist. For sure hata hiyo swali sikuwa na expect utauliza, but kuna nishai perform mbele ya the former president.
President Uhuru Kenyatta.
Exactly. Nikapiga show noma sana, nikaona hata na clap na amefurahia, na nikajua mimi ni ule msee. Na hiyo uniform.
Uliget opportunity ya kuinteract naye maybe?
Not really, lakini baadaye tulienda State House tu kumalizia ma performance zingine, tuliitwa tena and I was appreciated, yani nikaona kweli mimi ni msanii. Then the second, the one that was made me also, it was not a paying performance, but it was a communal thing. Ilikuwa watoto wa disability walikuja showground, karibu watoto over 6,000 children.
Wow.
Tuko na perform na big acts like kina Nameless na nani, but I was the policeman performing. I had much love with the kids.
Wow.
I had much love with the kids. Unaweza imagine yani watu wengine wasikii, wengine yani watu wanakwenda wametolewa country mzima kukuja ku have fun, kukula chakula, kuinteract na watu and their kids. It's really, ilikuwa kitu poa sana. And then last but not least, watu wa nduthi. Watu wa nduthi unajua wangu wametupiliwa mbali sana kwa hii country society na nini.
Yeah.
And we are really trying to make sure that they have a transformation, they have their own society, wakuwe pamoja. Ndio wasikuwa wanapigwa hii majina boda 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 boda. I performed the same ground in showground kwa arena. Walikuwa wengi sana, there were many over Over thousands, let me say so.
Yeah.
And they were so happy. Walifurahia sana kuinteract na polisi, wanakula naye ngoma, wanafurahia and making this uniform lighter.
Wow, that's amazing.
Niendelee?
Kuna ingine moja?
Wacha, hapana, wacha niachie hapo kwa sababu ni mob. Nimepiga show mingi in short.
Upiga show kibao.
Yeah, hata za club, nishaenda kwa club, naenda kwa club, watu wanafikiria tofauti. Wanaona nimeingia, napiga show and then people are happy and then we talk about some 2, 3, 4 things about ourselves, about our society. People nyuma ya stage, backstage, wanakuja wanakuuliza maswali. They're telling you they've never seen such. They think that this is a good transformation, even if you can reach out to those people who are having fun and making this uniform look great, they're proud of their country.
Okay. What are some of the projects that you are currently working on this 2022, 2023?
Yeah, I'm yet to do my video, music video. We did with a guy called Paddy and Alpha Maton.
Yes.
I know you know Paddy Wubon.
Yeah.
It's a happy song. It's not a serious thing, but it's a project. It's a song that can put smile on people that tumerelease kitu juu tumekaa sana. And then also I host a show. I host a show. I don't know if I'm allowed to mention the TV.
Mention it. Uza sera.
Thank you. Yeah.
I mean, umenijenga by coming through.
Yeah.
The least I can do is to allow you to sell yourself as well.
For sure. Mpaka exactly, lakini mpaka uulize permission media zingine unasikia wacha kutajataja hapa vitu zingine nani.
Yeah. Eh? Eh?
Yeah. So I host a show, it's called Triple Genge.
Yeah.
Triple Genge is on Triple P TV. It's normally aired on Saturdays kuanzia saa 2 mpaka saa 3 and then repeats on Sunday saa 2, no, saa 9 mpaka saa 10. 1 hour show. Nili host na hii uniform. It's a partnership of police with the Triple PTV. It's called a moral upright show. What we've been just talking about, who we are, tunafanya nini kwa society, tunataka kukua nini, ni nini tunataka kuona kama Qwachezz.
Yeah.
What do I want my kid to see in future?
Yeah.
Those are the dreams I have with the show. It's not just a show about because I have uniform, because I have talent. It is impartial show, a show of change. Hata ukisikia show yangu nikiintroduce nawaambianga mimi ni wenyu Qwachezz Afande na Swag, na show yetu ni ya kumake sure we give, we encourage the discouraged. We give hope to the hopeless. We make sure that we put the uprising talents on the map in our small ways.
On the map, yeah.
Those people who feel that you are doing a great thing, follow us. That's it.
Acting nayo.
Acting, nimepiga, I got an opportunity to have, if you check on YouTube, there is a trailer called Dagoretti. Dagoretti. Dagoretti is our show. Ni show ya hizo sides za Kinoo, kwa Waiyaki Way.
Dagoretti ni home, ni base. Yeah, yeah.
Exactly, base. So now there is a series coming, and I've starred in that series.
Yeah.
Maybe not the main guy in that series.
Wow.
It's called Dagoretti, and thank you very much that they incorporated so many big acts, supporting actors, and we've done a good job. Sitaki kutaja, it's coming through. Watu angalieni Dagoretti, angalia tu kwa YouTube the trailer, alafu uniambie.
Tuangalie Dagoretti.
Kenya we are tunafanya vitu poa kwa cinema, so we coming through.
Kenya is on the map. And I think Kenya, I think we work so much on good quality. Saa zingine na to delay.
That's it. No, we are perfectionists, and I believe Kenyans ni watu tunafollow South Africa kwa quality, kwa sababu we are perfectionists.
Yeah, but our quality is very good. Yes.
We want to get it right the way they're doing in Hollywood, but in our small way here we do it right.
Yeah. We want to get it right.
Even you guys, you are set marvelous. Eh? Unajua watu nakuona naona kwa Facebook yako nafuata, naangalia hiyo show, naona conversation, nafurahia because we need such positive. Watu wangu, positive, wacheni story ya wo mnataka kuona nudes, mnataka kuona kitu yote, yani kitu yote negative tu, kitu mbaya ndio mnataka itrend. Eh? Polisi alipiga umbwa, itakuwa kila mahali. Umbwa ya nani? You see, let us have things that
Is it polisi alipiga umbwa ama the other way round? Umbwa alipiga polisi.
umbwa no, hii kitu walisema ukisikia umbwa imeuma mtu si story, but ukisikia mtu ameuma umbwa, hiyo ndio story.
Hiyo si story, but the other way round, Hiyo ndo story.
Aje.
Aje sasa. Now, nataka to drop your bars To which
Endelea tu, endelea tu, ndio nakusikiza.
Utatudropia bars za ngoma gani? Kidogo tu.
Mazee, sijui kama niko na bars hapa. Mazee, leo ameniwahi. Chapatara kweli mimi ni kaparo, nimevunja MIC hapa boom, kiwala lusi ulize swali dunie bukula avocado nina spit makali kama mimi Mr. Kwach.
Yeah.
Hapo ndo sipendai kutema zaidi kwa sababu ai, umenipata off guard.
Nimekupata off guard.
Lakini,
That's the best thing, kupata msee off guard.
Na fit na nimerusha.
Na umerusha.
Kama unajua unaweza rusha zako. Mimi nimerusha zangu zote za kipolisi.
Cheza kama wewe.
Cheza kama wewe.
As afande na swag.
Yeah.
What do you fear the most?
What do I fear?
The most.
Mimi? What I fear most?
Yes.
Kosa pesa.
Ushaikuwa kwa hiyo situation yenye yani umesota?
My friend. Kosa pesa, kosa pesa, umbwa yako itakuuma.
You are like
Yaani ifanye tu pichi, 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 na uipatie kitu. Utajua dogi ni nani. Majamaa, mimi nawaambia true, basi usikuwahi kosa do. Kama wewe ni kijana, tafuta pesa. Usiibie mtu. Fungua hustle yako, mind yako, space ni kubwa, jifit mahali, tafuta hustle yako, pata do yako. Sisemi ufanye crime. Siambia mtu auze mihadarati. Ukishikwa, usinipigie simu.
Aya. Next question. Light skin ama dark skin?
What do you mean?
Choose one. Light skin ama dark skin? Ama unataka details?
Oh, light skin ama dark skin? Yeah. Mimi ni mtu wa kuku kienyeji. Mimi ni mtu wa dark skin tu.
Wewe ni wa dark skin. Whiskey ama gin?
Mimi ni msee wa gin. Mna understand watu wangu? Najua hata kuna kitu inaningoja mahali saa hizi. Ni gin tu.
Ah, leo kuna party.
Nato lemon. So unajua ni birthday yangu.
Leo kuna birthday.
Exactly, yeah. So kuna gin mahali, hata ni vile unaona naongea lakini niko busy busy hapa.
Kuna kajini unaorganize mahali chini ya maji.
Watu, mimi ni mtu wa surprise ni mob. Nashindwa niende wapi. Watu wananingoja tu, wananibeba, wananiweka hapa pa. Surprise. Pa, by kesho mimi nitakuwa nimetingika mbaya.
What is the best thing you shall receive kama birthday gift?
The best thing? The best thing, hapana. Mimi najua tu hizi ma surprise ndo zimeniweza tu. Hiyo ni kaa gift. Juu sio hakuna kitu natoa kwa mfuko. Napata tu mimi natingika tu.
Unatingika tu.
Nafurahishwa tu. Shekilegi, yeah.
You shake lege. It's been such an honor to have you here. Parting shot yako ni gani?
Parting shot yangu, and this one goes to the young people who are aspiring to be maybe in talent regime. There is nothing that come easy. There is nothing that come easy, but the space is there. Usidanganywe na mtu. Kila space, space yako iko. Huwezi kosa space yako. Space yako iko. Na nikimaanisha space yako, chapa yako ya mfuko pia iko. So, tia bidii, make sure you pray, make sure that uambie God, nipatie kilicho changu. Na utie bidii. Maanake wanasema Mungu anasaidia mwenye anajisaidia. So ukikaa tu hapo chini ati wewe kazi yako ni kuchukua Bible na kuweka hapa kando na kuexpect miracles zifanyike, utangoja sana.
All right. Where can people get your content, your music, connect na wewe, watakupata wapi?
If you want to connect with me, maybe let me say this, my good people, my good fan, wale nimepata kwa hii show, na ni show poa sana, podcast, si ndio?
Yeah.
Hiyo jina, unajua watu wa geographical accident kutamia hiyo jina ni blunder. Kwanza polisi atang'oa mbaya sana. Kwa hivyo mazee, mi kama kawaida, Qwachezz, Afande na Swag. Qwachezz ni brand. Afande na Swag ni kibwagizo. Yaani, kwa life yako, swag yako inakupata wapi? Kwa hivyo, Qwachezz, Afande na Swag on all social media. Na make sure una subscribe. Una subscribe kwa YouTube channel. Sisi pia polisi tuko kwa Twitter na pia TikTok. Tunajaribu tu kujificha ficha. At least tutupe hii story tunafanya. Na usisahau kutune in kwa Triple Genge Show pale Triple P TV.
Najua wataandika hapo kwa screen, utaangalia exactly.
Lazima tuweke hizo zote hapo.
Yeah, no, lazima sijui kama zitafunika, hatutaonekana, but weka tu wasome.
Yeah, but remember it's Qwachezz with a Q.
Q, yeah.
Yes.
Qwachezz.
Yes.
Qwachezz, yeah.
Qwachezz. Now, Qwachezz, we as the sport, the team, we had a little surprise for you. So just to wish you a happy, happy birthday, many happy returns of the day. Producer Ndoyo.
Ala tapa, la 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 la. This is we we we. Mazee, watu wa kamera wanaona hii kitu ama ni mimi peke yangu?
Ndio hiyo sasa, eh?
We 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 we. Thank you very much mazee. Asanteni sana bana. Yani ndio imeanza fiti yani.
Ndio imeanza fiti.
Mazee.
So kata keki sio ugali.
Iyo ugali. Kata keki sio ugali, we afande, we afande.
Kata keki sio ugali. Kata, kata, kata keki sio ugali.
Kata keki sio ugali. Kata keki imeiva sasa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Keki inakatwa sasa hivi.
Kata keki imeiva sasa.
Sasa kata keki.
Sasa.
Kata keki.
Sasa mazee iko na machungwa. Hii mazee. Watu wangu niliambia mapolisi treat watu vizuri. Angalia, angalia vitu nakula sasa. Angalia. Okay, it's lovely. Sasa nataka wacha kwanza nilishe my host.
Mimi ndo nafaa kukulisha.
Kuja, kuja, kuja.
Acha nikulishe hiyo keki.
Kuja, kuja udunge, nilishe vizuri.
Nikulishe tu nice and easy.
Vizuri, nice and easy. Hakuna polisi upatanga hii love, ni ngumu. Patrol zimechoma polisi jua huko nje, mambo ni magumu.
Okay, so happy birthday. Wish you a beautiful birthday to you.
Oh, wow. Wow. Watu wangu, mapolisi niliwaambia treat watu vizuri. Angalia sasa. Tena naumishwa na mrembo. Chapa kazi. Oh.
Nice.
Nimeulizwa hapo maswali ya corruption ndio nipewe keki. Wacha na mimi nikulishe.
Sasa mimi I just did a very small piece because hey, unasikia sauti yangu venye iko nikikula sugar.
No, keki ya polisi haiulizwangi maswali. Ni aidha ukule ama ulale ndani. Yeah, lovely. Hey. Watu wangu mimi huambia, hii ndio life. Sasa cheki. Uliza mtu yote polisi mgani ameshaipatiwa keki ya surprise kwa show kama sio mimi. Hata Samido ushawahi? Ushawahi nakuuliza. Samgari, Alfamaton, mshawahi? Eh. Be good to people. This is, I think me, ni vile tu siwezi toa machozi, watashindwa na mazena huu mbaba tu na hizo ndevu zote unatoa machozi. But machozi yangu ni kama ya samaki inaenda na maji.
Yeah, I wish you the very best.
Thank you.
Many happy returns of the day.
Sijui tuanze show tena.
God akubless and may your dreams and heart desires come true.
Acha nionyeshe watu wangu kwa kamera. Mnaweza fikiri ni uongo. Ndio hii keki nimepewa jamaa. Ndio hii. This is the cake.
That's the cake. There we go.
Yaani ni surprise. Oh. Naambiwa niangalie side nyingine ni upande wa keki. So my good people, angalieni. Niliambia do good to people. They'll do, utapata return. Na ndio hizi surprise. Na wale wengine na mnaningojea na kuomba.
All right. And on that fantastic note, happy birthday once again. And on that fantastic note, it's that time to kiss and say goodbye. It's a wrap for this particular episode. Asante sana for coming through and see you around. Yes, na mwangalie mtafute on all the social media pages and also follow him and support his content as well. Kama kawaida, you can find me on Facebook everywhere at STL Yamumo, on Instagram, YouTube, kila mahali. Time to kiss and say goodbye. Mwah. This is The Spot, an open and honest conversation about life and love and everything in between with me.